Ehe, mambo ni moto kweli kweli na mambo yamekwenda ndivyo sivyo upande ule wa Mange Kimambi. Bwana, hii ni habari nzito sana, ni habari ambayo ya kusikitisha. Hivyo basi hii ni habari ambayo tunakuhusisha watu wawili ambaye ni Mange Kimambi ambaye ni public figure, mwanadada yetu huyu ni mbea kweli kweli, na pia nina kumhusisha na mama wa msanii mkubwa kutoka lebo kubwa sana ya hapa Bongo. Hiyo sio lebo nyingine, ni WCB, na pia ni mama yetu huyu kipenzi ambaye ni Mama Dangote ama Mama Nasib Abduli. Bwana, watu hao wawili wamezua kizaazaa kikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni habari ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Bwana, nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba hakikisha unakuwa mjanja kwa kupata habari zote za mjini kwa kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Bwana, hii ni habari nzito sana ambayo itaenda kuhusisha mama yetu Mange Kimambi pamoja na mama yetu huyu wa msanii wetu Diamondplatnumz ambaye ni Mama Dangote. Bwana, kuna kitu ambacho kimetokea juzi kati hapa ambacho kimekuwa kikitrend sana katika mitandao ya kijamii kikimuonesha wazi kwamba dada yetu huyu Mange Kimambi akimponda Tanasha Donna Oketch kwa kufanya surgery ya hips zake pamoja na kalio. Na hii habari nilikuwekea nyuma hapo, kama hujafanikiwa kuiona, kisha unapita hapo nyuma utaweza kuiona hiyo habari. Ni ya kusikitisha kidogo. Hivyo basi ni habari ambayo imekuwa ikitrend sana katika mitandao ya kijamii ikionyesha wazi kwamba Mange Kimambi anamcheka na anamzodoa Tanasha Donna Oketch baada ya kufanya surgery ya hips pamoja na kalio. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Mange Kimambi kama tunavyojua kawaida yake kwamba anapenda kuweka kila kitu wazi. Hivyo basi yeye ndio maana amebaki hivyo na ngongingo zake, yani amebaki hivyo mwembamba kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa anapenda kubadilisha muonekano wa mwili wake aweze kuwa na hips kidogo na kalio, lakini baada ya kwenda hospitali huko nchini Miami, baada ya kwenda nchini Miami hapo akaambiwa kwamba inabidi awe na mafuta ya kutosha katika mwili wake. Hivyo basi inabidi aongeze kilo 15 mpaka kilo 20 ili mradi tu maintain na aweze kupata hiyo body ambayo yeye anaitaka. Hivyo basi Mange Kimambi aliposikia hivyo akaweza kukimbia fasta na kuweza kukubali hilo swala la dokta kumwambia kwamba aongeze kilo 15 mpaka kilo 20 za mwili wake. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Mange Kimambi alikuwa anapenda sana hiyo body ambayo Tanasha yuko nayo sasa hivi, ila yeye kwa kuwa ameshindwa kuongeza hilo kilo 15 mpaka kilo 20, hivyo basi itabidi abaki hivyo hivyo kama alivyo. Bwana, sasa kikubwa kuhusu hili swala la leo ni kuhusu swala la Mama Dangote kutoa maneno mazito sana kuhusu bidada huyu Mange Kimambi. Unaona kwamba Mange Kimambi amemponda Tanasha Donna Oketch, lakini Mange Kimambi naye akaja juu kuonesha wazi kwamba na yeye hajapenda kile kitu ambacho amekifanya dada huyu Mange Kimambi. Hivyo basi Mama Dangote amekuja na kuonesha kulalama kwa Mange Kimambi na kumwambia kumpa madongo mazito sana Mange Kimambi. Bwana, sasa kitu ambacho amekifanya Mama Dangote kuhusu mwanadada huyu Mange Kimambi ni kuhusu lile swala la kumsema vibaya ama kumzodoa Tanasha Donna Oketch baada ya kubadilisha hipsi na kuongeza kalio. Bwana, sasa Mama Dangote ameandika waraka mzito kama alioandika Mange Kimambi akimpelekea Tanasha Donna Oketch, lakini vile vile naye Mama Dangote ameandika waraka akimpelekea Mange Kimambi. Mama Dangote ameandika hivi: kwa wewe jinsi ulivyo ni bora tu ubaki hivyo hivyo na ngongingo zako, acha watu wenye mili yao wafanye kile kitu ambacho wanakipenda. Hayo ni maneno ambayo yameandika Mama Dangote Mange Kimambi. Hivyo basi Mama Dangote amemwandikia ujumbe huo ambao unaonyesha wazi kwamba anabidi abaki hivyo hivyo Mange Kimambi, kwa sababu yeye mwili wake hauruhusu, kwa sababu ni mwembamba kupindukia. Hivyo basi Mama Dangote amemwandikia huo ujumbe Mange Kimambi. Pia vile vile ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako hapo kwenye comment section, unazungumzia swala hili ama unaonaje mjadala huu unaoendelea katika mitandao ya kijamii. Pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo ili kuwa mjanja na upate habari zote za mjini kwa kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Bwana, langu jina naitwa Chapo, I'm out. Peace.